Masuala ya mali, utendakazi, kesi za ufisadi yalidadisiwa katika siku ya kwanza ya mahojiano ya watu watano waliopendekezwa kuwa mawaziri. Kamati ya bunge kuhusu uteuzi ikiwaweka kwenye mizani waliopendekezwa kwenye nyadhifa za mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, waziri wa ulinzi Aden Duale, waziri wa mambo ya kigeni Alfred Mutua na waziri wa maji Alice Wahome na mwanasheria mkuu Justin Muturi. Mwandishi wetu Seth Olale alifuatilia mahojiano hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
MP for North Imenti, Meru County.
Kikao rasmi cha kuwahoji jumla ya watu 22 waliopendekezwa kuwa mawaziri kilianza rasmi leo.
And tell this committee the truth, the whole truth, and nothing but the truth.
Kamati hiyo ya uteuzi ambayo ilipokea jumla ya maswali 22 kutoka kwa Wakenya na mashirika yasiyo ya serikali wakitaka maswala hayo yaangaziwe kwenye mahojiano hayo, ilifungua sakafu kwa kudadisi maswala ya kimaadili, ufisadi na uzoefu na utendakazi wa waliopendekezwa.
The issue of the Goldenberg issue, and this other issue of the cemetery land.
My conscience is clear. This was a menace to this country. It was a program of export compensation, which was a policy position of the government of the day to try and spur exports in this country. And then it was abused. And in the process of it being abused, it caused havoc.
Mudavadi akifafanua kuwa tayari amejiuzulu kama kiongozi wa chama chake cha ANC.
I, Justin Bedan Njoka Muturi, do hereby swear to testify on all matters.
Aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, ambaye amependekezwa kuwa mwanasheria mkuu, akijitetea kuhusu kesi dhidi yake akiwa katika idara ya mahakama.
That case was dismissed at no case to answer. In fact, in the judgment, it was described as one built on quicksand.
Aidha, Muturi akiapa kuwa atashawishi serikali ya Rais William Ruto kufuata amri za mahakama.
It is not a right of government to always win cases, but cases, government will win or lose cases depending on how much legal advice the particular entity within which the dispute is located.
Aliyekuwa kiongozi wa wengi katika chama cha Jubilee Aden Duale akizungumzia mipango yake kuhusu kisiwa cha Migingo. Seth Olale, runinga ya Citizen, Nairobi.